Kuna utofauti kati ya Harmonize wakati yupo kwenye mahusiano na kuna utofauti wakati Harmonize yuko single. Na ndivyo ambavyo mashabiki wake wameweza kudetermine na kuexplain hali hii ambayo wanaweza wakaiona kwa sasa. Mashabiki wa Harmonize wanaonekana walienjoy sana kipindi ambacho Harmonize alikuwa kwenye mahusiano, kwani alikuwa ni mwalimu mzuri na wengi walimchukulia kama mfano kutokana na moments ambazo alikuwa na share na mpenzi wake na pia kutoa ngoma kali za mapenzi. Lakini kwa sasa yupo single na tayari ladha ya muziki wake imebadilika kutokana na kionjo cha ngoma aliyoiposti, ambapo ukisikiliza the way ambavyo Harmonize anaimba kwa melody ambayo unaisikia, lakini pia hata mashairi, haupati ladha ambayo ulikuwa ukifikiria Harmonize anaweza akaitoa. Kama utakuwa unakumbuka katika nyimbo ambazo zimeweza kupita za Harmonize, unaweza kukumbuka nyimbo ya I Miss You, bonge ya nyimbo ambayo ilikuwa inaimba mapenzi, nyimbo ya Wote, nyimbo tamu sana ya mapenzi, na nyimbo nyingi ambazo Harmonize ameweza kuziimba wakati yupo kwenye relationship. Unaweza ukaona so tofauti ipo kubwa sana ukitizama nyimbo hizo ambazo alikuwa akiziimba mwanzoni, kwa maana ya melodies, mashairi ambayo alikuwa akiandika alikuwa ni matamu ambayo mtu yoyote ukiwa umekaa umetulia ukitamani kusikiliza nyimbo nzuri, lazima ugonge nyimbo fulani ya Harmonize ambayo utapata ladha tamu. Na ukisikiliza vizuri katika mashairi ambayo yanapatikana katika nyimbo hii ambayo ameshirikishwa na Khaligraph Jones, utagundua kwamba hata melody ambayo ameitumia Harmonize bado mashabiki zake hawajaikubali sana, na hata uimbaji ambao anauimba ni wa kawaida sana. Watu hawajamzoea Harmonize akiwa anaimba wakati yupo katika mahusiano. Ni kama mahusiano yanazidi kumtesa hivi, mapenzi yanazidi kumuumiza Harmonize na yanamtoa kwenye reli ambayo mashabiki zake wamezidi kumzoea. Kwa mashairi haya ambayo unaweza ukayasikiliza, anasema kwamba mahaters, wale ambao watu wanamchukia, wanatamani waendelee kumuona Harmonize akiwa amekwama, yani asifanikiwe. Lakini pia katika shairi ambayo inafuata, tumezoea Harmonize akijipa majina tofauti tofauti, amejiita Bakhresa, amejiita Tembo, lakini katika nyimbo hii anakuambia washikaji zake ama mashabiki zake wanamuita Kwame Nkrumah. So unazidi kuona kwamba Harmonize anabadilika siku hadi siku kutokana na situation ambayo inawezekana anaipitia, ikiwa ni ya mapenzi ama lifestyle yake. So wewe kama shabiki, kama mtu ambaye unamfuatilia Harmonize way back toka anaanza kuimba mpaka ambapo yuko kwa sasa, unaweza kuona tofauti yake. Una mtizamo gani? Weka comment yako hapo na nikukumbushe kusubscribe kwa taarifa zaidi kutokea hapa.